Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, dada zangu, baba zangu, kaka zangu na mama zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha kupata muda mwingine tena wa kuweza kusikiliza kipindi chetu adhim. Ama tunakwenda kuianza series miongoni mwa series bora mtu kuweza kutamani kusikiliza au kujifunza. Kuna mafunzo mengi kabisa tutakwenda kupitia katika hii durusi yetu. Kwa hiyo endelea kufuatilia series hii na usisahau kusubscribe kama unafuatilia kupitia social media pages, lakini usisahau kujiunga na group zetu za Dhikri Only Association kwa namba ya admin 0673 61557 84, 0673 61 57 84. Katika sira tutatembea na vitabu vingi, hasasa Tabakati ya Ibn Sa'd, miongoni mwa malegendary wakubwa ambao walielezea sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapana yake, na vitabu vingine takuwa tukitoa na marejeo ambapo tumepita nayo. So kabla unapotaka kujua leo, miongoni mwa vitu vingi ambavyo tumevikosa katika jamii ni kushindwa kujua historia yetu. Hata Waislamu wengi hawaupendi Uislamu wao, wengine wanaona Uislamu ni mgumu na mfano wake kama hivyo, kwa sababu tumeshindwa kusoma ile historia yetu. Laiti tungejua historia za wahenga wetu, tungekuwa tukitembea mahodari. You could feel free to talk about, feel proud to be Muslims. Lakini leo kauli hii imebakia katika ndimi tu, I'm proud to be a Muslim, lakini ni imebakia katika ndimi tu, kwenye matendo yetu ni kwamba tuko mbali kabisa. Matamanio yetu ni kwamba tuwe kama masahaba, lakini vitendo vyetu ni kama watu wa Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na atuhifadhi na atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri. Shamail ni sifa za kipekee alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au khasais, sifa khasa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, wengine hawakuwa nao. Tunaianza series ya kiumbe bora kuwahi kuletwa ulimwenguni, Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaingia katika sira, kama nilivyosema, muhimu tujue kwanza hizi unique shamail ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, warafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utaji wako ewe Muhammad na kukumbukwa kwako. Alianza kutajwa kabla ya sisi kuja hapa na anaendelea kutajwa na ataendelea kutajwa mpaka kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema, yani kila atajapo Allah subhanahu wa ta'ala, basi na mtume sallallahu alaihi wasallam hutajwa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anamzungumzia mtume wake yeye kuwa ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake ni rehma, maisha yake ni rehma, kila kitu chake kinachotokana na yeye ni rehma. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, mtaalamu mmoja wa sira anasema, yani yale majina ambayo mtume ameitwa yako zaidi ya 250. Allahu akbar, kubwa ulioje. And the primary names, tunaangalia yale majina hasa ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amemzungumzia vipi mtume wake. Jubair anasimulia katika riwaya katika Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja amekaa nao akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala ameniita kwa majina mengi sana, na miongoni mwa majina akaanza kumwambia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio jina la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuita kwalo, na jina hili linatokea mara nne katika Qur'an. Lakini jina lingine Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Ahmad kwenye Qur'an limetokea nadhani kama mara mbili, na mara zote lililotokea kutoka katika kinywa cha Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa hiyo hapa sehemu hizi mbili ndo Allah amemuita kwa nomino, kwa nouns sehemu hizo, lakini sehemu nyingine amemuita kwa sifata alizokuwa nazo. Tutakuja kuelezea nini maana Muhammad, nini maana ya Ahmad. Sehemu ya jina jingine la tatu Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Al-Mahi. Tutakuja kutembea zaidi katika hii Muhammad na Ahmad. Allah subhanahu wa ta'ala, mtume akaendelea kusema Allah ameniita mimi Al-Mahi, yani yule ambaye kutokana naye ukaondoka ule ukafiri. Na tumeona just within 23 years Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 23 Ule ukafiri mkubwa ukawa umeondoka ndani ya Makka na Madina. Lakini sio hivyo tu, miaka 60 70 iliyofuatia mpaka robo tatu ya dunia ikawa imeshafikiwa. Sehemu za Andalusi huku, sehemu za China kote huku Uislamu ukawa ni wenye kufika katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa Almahi ambaye amemletwa mmoja, lakini kutokana na yeye ule ukafiri ukawa ni wenye kuondoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuita pia Al-Hashir, yani kwamba watu watafufuliwa baada yake yeye kufufuliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Hashir, kwamba yeye ndo atakuwa wa mwanzo kufufuliwa na baada yake yeye watu wengine wote watafufuliwa baada yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ameitwa Al-Aqib, naona kwamba yani yeye ndo pazia la mitume, hakuna mwingine atakayekuja baada yake yeye. Al-Aqib, hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu nyingine akasema tena Mtume sallam, nabiyu rahma, nabii mwenye rehma, nabii wa nini? Wa rehma, kwamba kutokana naye ndio imekuwa ni rehma. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua rehma zake, huruma yake kwa waja wake Allahu tabaraka wa taala, kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ameitwa ni nabiyu tauba, nabii wa kutubia, yani yeye ndio source ya kutubia. Watu siku ya kiyama watajaribu kukimbia kutokana na mashaka na mazito ya siku ya kiyama, watakimbia kwa Adamu alayhi salam. Adamu atawaambia, mimi leo nitasema nini Mola wangu anisikilize? Atashindwa kuwasaidia watu. Umma nyumati zote kuanzia kipindi cha Adam mpaka ummati Muhammad watakimbilia kwa Adam, atashindwa. Watakwenda kwa Ibrahim. Ibrahim alayhi salam atawaambia, mimi nilisema uongo kwa Mola wangu mara tatu, sijui kama leo nitaweza kusimama vipi niweze kuwaombea watu. Mola wangu akanisikiliza. Akawaambia mara ya kwanza, yani hizi mara tatu anazozikusudia Ibrahim, mara ya kwanza aliwaongopea watu wake kwamba lile sanamu limewapiga ile miungu mingine, yale masanamu mengine imewavunja vunja. Kumbe yeye ndo alivunja vunja, alafu akachukua lile shoka kuweka katika lile sanamu kubwa. Hapo mara ya kwanza aliwaongopea, na ilikuwa ni kwa lengo zuri tu. Lakini sehemu ya pili anasema aliongopa pale ambapo alikataa kwenda kwenye shughuli hizo za kufanya ushirikina, na alikataa kwa sababu alitaka kwenda kufanya hilo tukio. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu aliongopa kule ilipokuwa na mama Sara ama Hajra, akawaambia kwamba huyo hapa ni dada yangu, kwa sababu kulikuwa kuna mfalme anaua, shajua kama wao ni wanandoa, basi namna kama hivyo anawatenganisha na mfano wake. Kwa hiyo yeye akasema kwamba huyo hapa ni dada yangu, sio mke wangu, ni dada yangu. Lakini alikuwa amekusudia ni dada yake katika iman, naona. Lakini pamoja na hayo yote atakuja kusema kwamba mimi niliongopa mimi takriban mara tatu. Musa alayhi salam alikadhalika sema, mimi wakati nafanya dawa nilikuwa ninawafanyia watu dawa, lakini kuna watu walipokuwa nikiwaambia hawaelewi, nilimpigaga mtu ngumi mimi, kutokana na hiyo ngumi mtu akafa. Nitamwambia nini leo Mola wangu mimi anielewe? Isa ibn Maryam ndo kabisa anasema watu mimi mpaka walitaka kuniita mimi Mungu, astaghfirullah. Nitasimama vipi mbele ya Mola wangu leo akanielewa? Mwisho kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasimama kama kuwaombea. Yeye ndio rehma kwa viumbe vyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kutokana na zile mbilinge mbilinge za siku hiyo ni kubwa, yani watu watatamani kile kiama basi kianze. Kwa hiyo Mtume ndo ataomba kile kiama kiweze kuanza. Na imetajwa 50,000 sana kwamba urefu wa hiyo siku ya kiyama ni miaka 50,000. Kwa hiyo ni muda mrefu, yale mashaka ya siku ile tu kwanza watu watatamani hayo mahesabu yenyewe yaanze. Kwa hiyo baada ya Mtume sallam kaombea hivyo, mambo ndio yataanza. Lakini ameitwa pia ni mukaffa, kwamba yeye amekuja baada ya nyororo refu la mitume, yeye ndo amekuja huko mwishoni, mukaffa. Lakini malahim yani yeye ndo alama za kutokea kwa kiyama. The trials and tribulations zile zote ni kutokuja ujio wake yeye ni alama katika alama za nini? Alama za kiyama. Dajjal, the three major earthquake ambazo Mtume sallam alizitaja zote zinatokea kutokana na hivyo. Kwa hiyo katika pati ya pili tutakuja kuona Muhammad ili hasa jina ambalo Allah amemuita na ili jina la Ahmad ambayo yametokea katika Qur'an, maana yake nini?
Usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vyetu.